Mara ya mwisho tumezungumza story ya Rayvanny na Harmonize kwa pamoja, ilikuwa ni kurushiana kwa maneno makali ambayo kiukweli yalikuwa maneno mazito kwelikweli. Tulidhani kwamba kutokana na kile ambacho walikifanya katika majibizano hayo kupitia Insta story, basi ni kama vile moto umemwagiwa petroli, ile bifu yao imezidi kuwa kubwa zaidi. Kumbe tulikuwa wrong. Inaonekana kwamba kuna amani imekuja walau kwa kiasi fulani kati ya wakali hawa wa zamani wa WCB. Sasa hivi wanajifollow wote Instagram. Alianza Harmonize ambaye alimfollow tena mshikaji wake wa zamani kupitia Instagram, na baadaye kidogo amekuja kufanya hivyo hivyo pia Rayvanny. Kwa hiyo sasa hivi ukienda kwenye listi ya wale ambao Harmonize anawafollow, jina la Rayvanny lipo. Lakini pia ukienda katika listi ya wale ambao Rayvanny anawafollow, jina la Harmonize lipo. Kwa hiyo ni amani tele. Hiyo ina maana gani? Ina maana kwamba ipo siku hawa jamaa pengine tutaona meza moja wakizungumza, wakicheka na pengine kufanya ngoma pamoja. Hiyo inaashiria kwamba kila mmoja sasa hivi yuko huru. Kama ingekuwa Rayvanny yupo chini ya WCB, basi lazima angekuwa loyal kwa bosi wake Diamond. Lakini sasa hivi he's a free man, yupo na lebo yake, anajiamria mwenyewe awe na nani, awe na ukaribu na nani, hata kama mtu huyo haelewani na Diamond Platnumz, yuko huru. Ndio hicho ambacho kinamsaidia kwa sasa. Lakini pia unakumbuka kwamba pengine watu walihisi kile kitendo cha Harmonize kufanya video na Feza Kessy, halafu tukaanza kuona hivi karibuni Rayvanny akiwa karibu na Feza Kessy pia. Hiyo pia inaweza kawa ni dalili mojawapo kwamba kwa sasa it's all good. Yani mtu mmoja anaweza kawa rafiki wa Harmonize na akawa rafiki wa Rayvanny na kusiwe na tatizo lolote. No hard feeling. Kama ambavyo tunaona kwamba Harmonize anaweza ka hang out na Marioo na Marioo anaweza ka hang out vile vile na Rayvanny. It's all good. Lakini kwa zamani ilikuwa ngumu kidogo, inabidi uchague uko upande gani. Kwa hiyo yajayo yanafurahisha, tusubiri tuone kile ambacho kitakuja baina ya wawili hawa. Lakini kikubwa na cha muhimu zaidi kwa sasa ni kwamba hawa jamaa hawana makasiriko tena madogo madogo, kwa sababu they have money. Harmonize ana pesa. Rayvanny ametangazwa hivi karibuni tu kuwa balozi wa bia Serengeti, so he's making money, na Harmonize pia is making money. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na makasiriko baina yao. Mtazamo wako ni upi? Unadhani ipo siku itatokea kuona Rayvanny na Harmonize wakiwa ni marafiki tena na wakafanya kazi pamoja? Lakini hiyo itakuwa ina maana gani kwa Diamond Platnumz? Kwa sababu Harmonize na Diamond ndio hivyo, hawaelewani kabisa, lakini Rayvanny na Diamond bado mtu na brother yake na amekuwa akimheshimu. Je, Rayvanny akiwa karibu na Harmonize itamkera Diamond ama itakuwaje? Uhusiano wao utaendelea kuwa fresh? Niambie katika sehemu ya comment.